Tunaelewana? Na hiyo tuko tayari kabisa. University. Na nyinyi kweli mnataka kuniharakisha. Nyinyi mnaniendesha kama gari ya miraa. Ila inaendeshwa mbio. So maneno ya university, huyu viongozi wenu wameniambia ya kwamba hapa Oljororok, si ndio? Tunataka tupange hiyo mambo yenu na hata hapa Nyandarua tuwe na university. Sasa kwa sababu katiba ya Kenya, Captain hapa. Hey, na nyinyi network yenu iko juu kiasi gani? Yaani hii mambo yote mlishapanga tayari? Umeshapanga mkamaliza? Sasa kazi yangu ni nini? Kutekeleza tu. Haya, nitafanya ile mmepanga, mimi nitakubaliana na nyinyi. Sawa. Alafu vile vile mimi nataka muelewe bado tuko na matatizo ya maji. Na nimemwambia Waziri Alice Wahome, tumeongea mambo ya Malewa, tumeongea mambo ya Kinja, tumeongea mambo ya Pesi. Hiyo mambo yote sasa iko jikoni. Mimi nashughulika nayo kwa sababu tunataka tuhakikisha kwamba vile leo mimi nimetoka kule Kwale kwa mradi wa maji inaitwa Mwache. Pia hiyo ilikuwa imekwama. Nimeenda nikaikwamua, sasa tumeanza kujenga. Hizi zetu za hapa natafuta contractor na natafuta investor ndio tuweze kuhakikisha kwamba tunawapatia maji. Na vile vile nimekubaliana na viongozi wenu wa county ya kwamba mbali na Pesi na hizo zingine tatu, tunataka kujenga dam zile zingine pia, zile ambazo sio kubwa sana, at least dams kama 15 ama 20 hapa Nyandarua. Vile vile tunataka kujenga dam zile zingine, pans, water pans. Pia tunataka kuhakikisha tunataka water pans karibu 3,000 Kenya, na tunataka tuhakikisha kwamba ya Nyandarua itakuwa katikati ya hiyo mipango. Tunaelewana jameni? Maneno ya stima, maneno ile ingine nitakuja niwaambie vile tumepanga. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba Kenya hii iko sawa, tutapeleka mbele sawa sawa. Hawa wa kujaribu maneno ya maandamano, mimi nimewaambia waacheni maandamano, endeni bunge muongee kule bunge. Wacha kusumbua wananchi, wacha kuja kuharibu mali ya wananchi, wacha kuja kuharibu biashara ya wananchi. Kama mnataka mazungumzo ya kubadilisha sijui sheria gani, tuko na wabunge, nyinyi mlishawachagua. Kwani wabunge kazi yao ni nini? Si ni kupanga mambo ya sheria na kupanga vile itatengenezwa? Kwani wabunge ni watchmen? Wabunge ni madriver? Wabunge ni wapishi? Si kazi yao ni kuendesha mambo bunge? So mimi nimewaambia wale jamaa ya kwamba waende bunge. Na mimi nataka niulize watu wa Nyandarua, kweli tuambiane tu ukweli. Ile mtu ya kitendawili alitushinda kweli? Si mimi niliwaambia hii mtu nitamshinda asubuhi na mapema, na ndio tulimnyorosha akakwenda nyumbani. Ama namna gani? Si walikuwa wanaturingia ati wako na system, sijui wako na network, sijui wako na sijui nini, lakini sisi tuliwapeleka nyumbani. Wawache kutusumbua. Kama wanataka kujipanga ni wapatie advice, wajipange 2027. Na wasipojipanga hata agent watakosa. Shauri yao. Ama wacha kura. Agent watakosa. Sijui kama tunaelewana. So wakiendelea na kuweka ati wanaweka sufuria kwa kichwa. Nyinyi mmeona mwanaume anaweka sufuria kwa kichwa? Ati ndio bei ya gharama ya maisha irudi chini. Mimi nauliza nyinyi, kurudisha gharama ya maisha chini ni sisi kupatia nyinyi mbegu, kupatia nyinyi mbolea, wakulima wazalishe, chakula ipatikane, tupunguze gharama ya maisha. Si ndio? Ati wale wanatuambia ati ukiweka sufuria kwa kichwa na ufanye maandamano ati bei ya unga itashuka. Sio ni ukumbavu? Ama namna gani? Tunaelewana? Mimi nawaambia hawa jamaa, rudisheni sufuria kwa kina mama, wacheni kuwaibisha sisi. Bure kabisa.
Tuko pamoja watu wa Nyandarua? Neguo kana tiguo? Tuko pamoja.